Honorable Timotheo Mnzava from Korogwe DC.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity. Let me go straight to the issue of delaying of timely completing of development project in our locality is highly resulting from low understanding to the community about the development agenda. People don't feel the ownership of those projects. Therefore, we need to educate the community those projects belong to them and therefore their own benefits. Thank you.
In Kiswahili.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Mimi nafikiri miradi mingi ya maendeleo haikamiliki kwa sababu wanajamii kutokuelewa kuwa miradi ya maendeleo haiwahusu. Jamii ielimishwe kuwa miradi hiyo ni ya maendeleo kwa manufaa yao. Asante.
Honorable Joyce Lazaro from Kasulu DC.
Angalia vizuri kwenye mfuko usije zikadondoka.
Honorable Speaker, thank you so much for this chance. The delay of completing the development project on time is a result of lack of community trust to the responsible leaders due to lack of financial transparency in those projects. In that regard, leaders should be transparent on financial expenditures of the project so as to earn the public trust. Thank you.
In Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kuniona. Viongozi wanaosimamia kutokuaminika katika jamii. Hivyo basi, viongozi wanatakiwa waweze kuweka wazi matumizi ya fedha ili waweze kuaminika katika jamii. Asante.
Honorable Timotheo Mnzava from Korogwe DC.
Thank you, Honorable Speaker, for seeing me. About the issue of completing development project on time in my constituency is caused by misunderstanding among the leaders who are responsible to allocate the place for construction of the project like schools or hospitals. The solution here is leaders should put interest first before their personal interest. Thank you.
In Kiswahili.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mimi nafikiri miradi mingi ya maendeleo haikamiliki kwa sababu kutokuelewana kwa viongozi wanaosimamia. Hivyo viongozi waweke mahitaji mbele ya wanajamii kuliko kujifikiria wao wenyewe. Asante.
Honorable January Makambo from Bumbuli.
Thank you, Honorable Speaker. The geographical difference in our places affect the construction cost, but we are given the same amount of money. Therefore, the budget allocation should consider the remoteness of the area and increase the money accordingly. Thank you.
In Kiswahili.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Tofauti ya kimazingira inaathiri umalizaji wa miradi. Hivyo bajeti itengwe kulingana na mazingira na itofautiane kati ya sehemu moja na nyingine. Kwa mfano, hauwezi ukafananisha ujenzi unafanyika katika shule ya msingi Gereza na ujenzi
Tumpe mkono spika wa bunge, anampa mkono, tunawapa mkono viongozi wengine, wape mkono viongozi, upate baraka za viongozi. Mnapita hivi, mnasimama, mnaenda hivi. Hongereni sana. Mzafa oye! Kimea oye! Na walimu wote karibuni. Kassim Majaliwa huyo, Odo Umi Chengerwa, karibuni kwa ajili ya kutoa na kupata pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuhakikisha kwamba operation Tekeleza Miradi inaeleweka, inaeleweka kwa watumishi wa umma, inaeleweka kwa wananchi. Asanteni sana watoto wa shule, mmefanya jambo zuri, jambo jema la kuchagiza operation Tekeleza Miradi. Kazi endelee. Asanteni walimu pia Kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuwafundisha watoto, wanaonyesha IQ kubwa walionayo, wanaonyesha IQ nzuri, ambapo wameonyesha talent walizonazo kwamba kumbe shule za serikali watoto wanafanya vizuri na walimu wanafundisha vizuri. Naomba tuwapige makofi mengi walimu, tuwapige makofi mengi walimu. Asante. Mheshimiwa.